Yangu mbaya. Usiku ule ulianza kama usiku wa kawaida tu, lakini kilichofuata mimi ni Ariana. Baada ya kumaliza chuo na kusubiri ajira nikiwa nyumbani, nilipitia changamoto nyingi sana. Unajua, wakati huo sikuwa na kazi wala chochote cha kujipatia kipato, hivyo nilishindwa hata kumudu mahitaji yangu nikiwa kama mtoto wa kike. Pale nyumbani nilikuwa naishi na kaka yangu na wifi. Sijui nitakuwa nakosea, lakini ni kama kaka alishikwa na masikio na wifi, hivyo hata mimi mdogo wake sikuwa na sauti ndani ya nyumba. Namaanisha kuwa sikuwa hata na uhuru wa kusema yanayonisibu na kusikilizwa. Kaka alikuwa hanijibu wala hanijali chochote. Wifi ndiyo kabisa alinichukia uwepo wangu pale ndani. Kila siku maneno yasiyo na maana na ugomvi wa hapa na pale kati yangu na wifi. Kwa kweli nilichoka. Nilishatuma maombi ya kazi sekta mbalimbali na kufanya interview, bado niliambulia patupu. Sikuwa hata na matumaini, lakini nikaendelea kusubiria kadri siku zinavyozidi kwenda. Labda siku moja angeniona mimi Mwenyezi Mungu. Baada ya muda kupita, rafiki yangu alikuja kunitembelea. Yeye alikuwa akiishi mjini na tayari alikuwa ameshaajiriwa. Alinikuta nikiwa nimechoka, nimechakaa, nimepauka vibaya, maana nilikuwa nashindwa hata kununua mafuta mazuri ya kupaka. Rafiki yangu akaingiwa na huruma na kuamua kunisaidia. Akaniahidi tungehangaika pamoja kutafuta kazi wote mjini. Mungu nyewe, kumbe watu wema wapo. Huyu kwangu hakuwa rafiki tu, bali alikuwa kama malaika. Mimi na yeye tukaanza kuishi pamoja ndani ya apartment yake aliyopanga. Wala hakuwahi kuniomba chochote cha kunichangia pale ndani. Yeye ndiye aliyelipia bili zote, yeye ndiye aliyenilipia chakula na hata kunihudumia kwa kila kitu. Alinipa mchongo wa biashara ndogo ndogo ya kujistiri kipindi nasubiria majibu ya kupata ajira. Na shukuru niliweza kumudu baadhi ya mahitaji yangu madogo madogo. Siku hiyo ilikuwa kama miujiza. Niliweza kupokea email ya kuwa nimebahatika kupata kazi katika kampuni ya Farijika TV. Mimi na Sara tulifurahi sana, na taarifa njema ni kuwa nilitakiwa kuripoti kazini kwangu haraka iwezekanavyo. Yalikuwa ni majira ya usiku wa saa 2, mimi na Sara tulifika Kona Bar, huku kila mmoja akiwa kwenye hali ya furaha. Yaani tuliongea na kucheka kwa bashasha sana. Kwa kudhihirisha furaha yangu, mimi na Sara tukaamua kutoka kwa pamoja kwa ajili ya kufanya interview. Nilivaa gauni fupi nyeusi yenye kuwakawaka, chini viatu virefu vyeusi pia. Sara yeye alivaa mini sketi ya bluu na topu nyeupe, chini alivaa raba nyeupe.
Wote tulipendeza sana kiasi cha kufanya vidume vigeuke shingo zao kila tulipokatiza. Tulifika kaunta na kuagiza vinywaji, tukaanza kunywa huku tukipiga stori mbalimbali kuhusu maisha. Kazi yangu ilikuwa na mshahara mzuri, hivyo ningeweza kumudu mahitaji yangu yote muhimu. Alianza na bia moja, ikaja nyingine na nyingine. Hii ni hatua kubwa sana Ariana. Leo tunasherehekea mpaka asubuhi. Wow, Sara aliongea kwa kupayuka, tayari pombe ilishaingia kichwani. Nilimtazama namna Sara alivyofurahi. Hali ile ilinitia sana moyo. Kwa kweli bila Sara nisingefika hapa nilipo. Baada ya kunywa pombe tayari ilikuwa imeshapanda kichwani. Mziki wa live ulikuwa ukipigwa taratibu, uliweza kupita kwenye masikio yangu na kukita hadi moyoni. Samahani, naweza kupata nafasi ya kuimba? Nilijikuta nikimuuliza mhudumu wa pale kaunta. Nini? Sara akashangaa, huyo unataka kuimba wewe? Na huyo na hivyo ulivyoolewa? Usitake kunitia aibu Ariana jamani, Sara alisema kwa mzaha na kucheka. Naweza, naweza bana, usinivunje moyo kaka. Vipi sipati hiyo nafasi? Tafadhali usikatae, leo ni siku yangu nzuri maishani, please. Nikamuomba yule mhudumu. Sawa, amna shida, ngoja nikuombee nafasi, mhudumu alijibu. Woo, nikasema kwa furaha, lakini Sara alipandisha nyusi juu. Hakuna wa uhakika kama ningefanya vizuri. Mhudumu alitoka kidogo na baada ya muda akarejea kuleta majibu ya kuwa nafasi ilikuwepo, hivyo nilikaribishwa stejini. Wao, nilifurahi sana kwa uhakika, nilifurahi. Go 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 baby girl, Sara akapiga kelele na kunifanya nipate sifa hata zisizo zangu. Nilipofika stejini, taa zote zilielekezwa kwangu, kelele za watu zikanyamaza kidogo, ni kama walikuwa tayari kusikia chochote kutoka kwangu. Lakini cha ajabu, sikuogopa. Nikashika maiki kwa mikono yangu miwili. Nilifumba macho kidogo na kufumbua, nikavuta pumzi taratibu na kujiweka tayari. Na biti lilipoanza, sauti yangu ilitoka na kuimba wimbo maalum kwa ajili ya rafiki yangu kipenzi. Ulikuwa ni wimbo wa taratibu. Ulinishika mkono nilipoanguka chini, ukaniambia simama hata nilipochoka mimi. Tulia pamoja, tukacheka kwa shida na raha. Ukaniambia kesho yangu itakuja tu bila hiala. Wengine waliniacha, wewe ukutikisika. Wewe si rafiki tu, wewe ni damu ya maisha yangu, na hata leo nimesimama hapa, yote ni kwa sababu yako Sara. Kama ni ushindi huu, basi ni wetu wawili. Sara wangu, wewe ni kila kitu kwangu. Alafu hapa nikakaza sauti na kuimba sauti kwa sauti ya juu, na kama nitapata nitakushika mkono, sitakuacha kamwe mpaka mwisho wa ndoto. Kwa kila hatua yangu jina lako limo. You are my best friend forever, forever and ever.
Mziki ukasimama, alafu kukawa na ukimya wa hali ya juu. Uso wangu uligubikwa na tabasamu. Sara naye alitabasamu pia. Wo, sauti zikaanza kusikika na makofi na pongezi yakafuatia. Watu walishangilia na wengine wakaja kunipatia fedha za pongezi. Haraka Sara akaja kunikumbatia na kunibusu, kisha akapokea yeye hela zote. Sara alikuwa na shangwe sana, yani alifurahi kupita kiasi. Akachukua simu na kupiga selfie pamoja, lakini hapo hapo aligundua kitu cha tofauti kutoka kwangu. Yaani nilikuwa nimeganda nikitazama mahali bila kupepesa macho. Sara akashangaa, Alihan, unatazama nini? Sara aliniuliza baada ya kuona nimepoteza uchangamfu. Ha, hamna kitu. Nikajifanya kulazimisha furaha, lakini kikweli sikuwa kwenye hiyo mudi. Yaani mapigo ya moyo yangu yalikuwa yanadunda dunda kwa kasi. Ukweli ni kwamba nilikuwa nimemuona mtu kwa mbali akiwa amesimama huku naye akitazama. Mtu yule alikuwa ni mwanaume na alisimama akiwa mbali kwenye giza. Sikuwa nimemuona vizuri na sijui kwa nini moyo wangu ulidunda dunda kwa kasi namna ile. Sara alikusanya pesa zangu na kunishika mkono huku akinipongeza. Unajua hadi vinyweleo vya mwili vilisimama. Wewe mtoto unaimba jamani, alisema Sara. Muda umekwenda, turudi nyumbani basi. Nikamwambia sio kweli, tuondoke mapema hivi. Nani kasema? Hapa ni kunywa tu kwa kwenda mbele, alisema Sara na kunishika mkono, tukarudi kaunta tena. Sijui kwa nini moyo wangu haukuwa na amani, yaani nilikuwa nahisi ni kama kuna sehemu ya mwili wangu ulidondoka, ni kama sikuwa kamili muda wote. Nikawa natazama nyuma na labda kuona kama ningemuona tena yule mwanaume, lakini sikumuona. Naenda toileti mara moja nikamwaga Sara, sawa kipenzi changu, najivunia sana wewe, akasema Sara. Nikaingia chooni, lakini sio chooni kabisa, ni pale kwenye korido kabla ya kuingia kwenye vyumba vyenye choo. Kulikuwa na kioo ukutani na sehemu ya kunawa uso. Nikafika pale kwenye kioo na kusimama kwa muda, kisha nikawa najitazama, nikajirekebisha kidogo lipsi yangu, na mara ghafla nilimuona mwanaume akiwa amesimama nyuma yangu. Alikuwa ni yule jamaa ambaye nilimuona muda ule. Safari hii alisimama kimya nyuma yangu na mimi nikawa namuona kupitia kioo. Haraka nikageuka na hapo niliweza kuonana naye ana kwa ana. Wewe una shida gani? Kwa nini umeingia huku upande wa wanawake? Nilimuuliza huku nikiwa nimekunja uso. Jamaa alikuwa amevaa fulana nyeusi bali alafu chini jinsi ya bluu. Alikuwa amesimama huku mikono yake yote ikiwa mfukoni na kuuliza, umefuata nini huku chooni? Ondoka zako bana. Vipi wewe? Safari hii nikampita na kutaka kwenda zangu, lakini akanishika mkono na kunizuia, kisha akanivuta hadi karibu yake. Ni karibu kabisa, na mkono wangu uligusa kifua chake. Pumzi zilinibana na kuhema juu juu, macho yangu yakawa yanamkagua usoni.
Hakuwa hatua kwa hatua hadi kwenye lipsi zake laini. Mkaka wa watu hakuwa na kasoro. Kwa dakika kadhaa nilikuwa kimya nikisikilizia harufu ya manukato yake. Alikuwa ananukia kitajiri, lakini alikuwa na tabia za ajabu za kihuni huni. Niache, nilimwambia. Alikuwa ameshika mkono wangu na mkono mwingine alinikumbatia kwa nyuma. Akaniambia, unaimba vizuri. Akasema. Kwa mara ya kwanza nilisikia sauti yake, ilikuwa ni tamu ajabu. Alisema kwa sauti ya chini kuninong'oneza karibu na sikio langu, unaweza kuniimbia na mimi na kunisifia kama Sara? Akaniuliza. Nikajitahidi na kujitoa kwake. Halafu kuna watu walikuwa wanaingia na walishangazwa kumuona yule mtu mahala pale, wakawa wanaongea kwa chini chini na kucheka. Nilihisi aibu. Achana na mimi, nilimwambia na kuanza kuondoka. Jamani, si akanizuia tena, sema nikupe kiasi gani? Nataka ukaimbe na mimi na hii maiki yangu tukiwa wawili kitandani. Akaongea hivyo huku akijipapasa kwenye maungo yake nyeti. Mbona nilihuni hivi? Nikajisemea mwenyewe huku nikimtazama. Niache. Nikatoa mkono wangu haraka nikaanza kutembea, na nilipogeuka nyuma nilimuona akiwa ananitazama. Pumzi kweli zilikuwa zinatoka taratibu kwa kumwaza yule mwanaume ni mpuzi kweli kweli. Nilisema kwa hasira huku nikikaa. Sara alishangaa, maana nilikuwa kwenye hali tofauti na niliyokuwa nikiongea peke yangu. Nani huyo mpuzi? Akaniuliza. Chizi mmoja hivi alinifuata hadi chooni. Sara alicheka sana nilipompa taarifa hizo. Na muda ule ule yule mtu alifika akaomba karatasi kwa mhudumu na kuandika namba zake za simu. Mimi na Sara tulikuwa tunatazamana tu, lakini nilishampa Sara ishara fulani ya kuwa yule ndiye chizi mwenyewe. Alipomaliza kuandika akanifuata na kunipatia, shika, utanipigia muda utakaoona, nitakuwa macho kusubiria simu yako muda na saa yoyote. Akanipatia ile karatasi akasema hivyo na kwenda zake. Hii jitu vipi hili? Sara amemwelewa kweli yule? Nikasema kwa hasira na kutaka kutupa ile karatasi, lakini Sara akanizuia. Tulia tulia binti, Sara akasema kwa karatasi kwa taratibu huku akinitazama usoni. Hivi umemwona vizuri kweli yule mtu? Umemzingatia? Lakini mbona kama ana kitu hivi? Hebu tunza hiyo namba, labda itaweza kukusaidia siku moja. Maisha yenyewe mafupi haya. Sara akanambia, nyie huyu, nikasema na kucheka. Usiku ule tukarudi nyumbani mimi na Sara, na baada ya kufika kila mtu akaingia kwenye chumba chake. Pale pale kwa Sara tulikuwa na vyumba viwili hivyo. Sara alikuwa kwenye chumba chake kikubwa na mimi nilikuwa kwenye chumba changu cha ziada, lakini kuna jambo lilikuwa sijalieleza. Kiukweli familia ya Sara ilikuwa inanipiga sana vita. Ndugu zake hawakunipenda mimi niishi pale, haswa mama yake ndiyo kabisa alikuwa akija na akinikuta atanitukana hadi matusi ya nguoni. Lakini Sara alikosana sana hadi na ndugu zake, Na kunitetea. Ilifika hatua mama yake alisema kuwa hatokanyaga tena pale kwa Sara hadi mimi niondoke, na Sara asikanyage kwao kama mimi nitakuwa bado nipo nyumbani kwake. Kwa kifupi, nilimpitisha Sara katika kipindi kigumu sana. Baada ya kurudi nyumbani, nikaoga na kukaa kitandani. Nilihema kwanza na kuyatafakari maisha yangu baada ya heka heka za hapa na pale. Hatimaye na mimi nakuwa na kwangu mshahara wangu wa kwanza, ningeweza kupata nyumba ya kupanga na kumudu vitu vidogo vidogo. Hivyo ilikuwa ni hatua kubwa sana katika maisha yangu, kwani sikuwahi kufanikisha jambo hilo hata siku moja. Lakini katika hali ya mwanzo hayo nikamuigiza yule kijana niliyekutana naye baa. Kuna namna alikuwa kama ana uchawi hivi. Nilikumbuka hata ule muda nilipomuona kwa mbali akiwa gizani, moyo wangu ulishtuka sana. Nikakumbuka pia alivyonifuata kule chooni, namna alivyonibananisha na kunivuta karibu yake. Alikuwa mzuri si haba, lakini nilimuona kama ni kijana wa ovyo mwenye tabia chafu chafu. Mimi sipendi watu wa namna hiyo, sipendi mwanaume asiyejiheshimu, nikasema mwenyewe na kulala kitandani, kwani palilalika. Basi kila nilipofumba macho nilikuwa namkumbuka yeye tu na fujo zake, alafu ya manukato yake bado ilinasa kwenye pua zangu. Taratibu nikafumbua macho na kufumba tena, kuvuta pumzi kwa hisia ili iweze kuipita vizuri ile harufu tamu ya manukato ya yule kijana. Sio siri, yule mtu alikuwa ni mchawi. Sikuwahi kuwa hivi hata siku moja kumpenda mtu wa ajabu kwa ajabu ajabu, tena ikiwa mara ya kwanza kumuona. Ni mchawi yule kijana. Siku hiyo ilifuata asubuhi, Sara aliniuliza kama niliwasiliana na yule mtu wa kule baa. Nikamjibu hapana, sijamtafuta na hata sijui namba zake niliziweka wapi. Nikamjibu, Ariena, umeshafeli. Umewezaje kupoteza namba za mtu wa maana kama vile? Kama ulikuwa amtaki basi angenipa mimi. Mbona jamaa yuko vizuri tu. Sara aliongea kwa kulalamika. Achana naye bana, kama unamtaka unaweza kumuona siku nyingine, fika pale baa alafu fanya mawindo. Nikamjibu kwa utani. Sara akaanza kumsifia yule jamaa kuanzia sura, mavazi, namna alivyokuwa anaongea kwa kujiamini. Sara alionekana kuvutiwa naye sana. Yule ndiye mwanaume sasa, yaani zile pigo zake zimenibamba vibaya sana. Kwanza yani hataki mambo mengi, ameonyesha. Alafu sasa nikwambie, kama hujamtafuta na siku mkibahatika kukutana shoga, ujiandae. Anifanye nini? Kwani nimekula cha kwake? Aende huko. Wala sikuwa nimepoteza namba zake kama nilivyomwambia Sara, nilikuwa nazo kwenye kava ya simu. Kiukweli shoga yangu huyu alikuwa na kasumba moja, yeye achagui habagui. Kama ningemlegezea hata yule jamaa angemnyakua na kupita naye, lakini mwenyewe sikuwa na uhakika, japokuwa Nilimkunjia Sara, lakini mimi sikuwa na uhakika kama nitatoka naye yule mtu ama la. Kuna namna nilikuwa sijikubali, lakini upande mwingine alinikaa moyoni kilaini, na ndiyo maana nilisita kumpa sapoti Sara, labda ningekuja kulia huko mbeleni. Hatimaye siku ya mimi kuripoti kazini ilifika. Sara aliniamsha mapema, tayari alishaniandalia nguo za kuvaa hadi kufungua kinywa. Na kujua wewe bibi cha uvivu, hapa ungelala hadi basi, akaniambia Sara baada ya kuniamsha. Lakini sio kwa siku hii ya leo, siwezi kufanya uzembe namna hiyo. Mbona bado ulikuwa umelala hapo? Acha kujitetea huko, nenda kaoge tena ufanye haraka, Sara akanihimiza. Da, Mungu anipe nini mimi? Hata baada ya kutengwa na kila mtu, yeye alisimama imara na mimi katika kila hatua. Nakupenda sana wewe mtu, nikamwambia Sara nikiwa naingia bafuni. Baada ya kujiandaa na kupiga breakfast ya nguvu, nikatoka pamoja na Sara kwa ajili ya kuanza siku. Sara akiwa anaelekea kazini kwake na mimi kwa mara ya kwanza naenda kazini kwangu. Sara alinitakia kila la heri na yeye akaenda zake. Mara ikaingia SMS kwenye simu yangu. Uwe na siku njema kazini kwako. Mungu akuongoze katika kila hatua, ukatulie na nguvu, usijali na ufahamu. All the best my sister. Ilikuwa ni SMS kutoka kwa kaka yangu. Niliwahi kumjulisha kama nilikuwa nimepata nafasi ya kazi, lakini akawa kimya, hakunitafuta wala kuniuliza chochote. Lakini asubuhi hiyo nikapata SMS kutoka kwake. Nilifarijika kwa namna fulani, ina maana kumbe alikuwa ananikumbuka. Nikajiuliza mwenyewe na kisha nami nikamjibu kwa SMS pia, asante sana, nashukuru kwa kunikumbuka, SMS yangu hii muhimu, nikamjibu na kutia simu kwenye mkoba. Jua la asubuhi lilikuwa linaanza kuchomoza taratibu majira ya saa 2 kasoro. Nilisimama mbele ya jengo refu la kampuni ya Farijika TV. Nikaingia kwenye lifti kama wenzangu, mkononi nikiwa nimeshika faili langu kwa mikono miwili. Moyo ulikuwa ukipiga kwa kasi, maana ndiyo ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kazini. Sijui mazingira wala wafanyakazi wenzangu. Usifanye makosa, hii kazi umeipata kwa shida, nikajisemea kimoyomoyo. Lifti ilisimama, mlango ukafunguka na baada kutoka nikatoka nje ya lifti, lakini kabla ya kufika kokote niliweza kugonga na mtu na kufanya faili langu lianguke chini. Nikatahamaki, nikatazama baadhi ya karatasi zilizosambaa sakafuni. Samahani, nikasikia hiyo sauti. Sauti hiyo haikuwa mara ya kwanza kuisikia. Haraka nikamtazama mtu yule ambaye alionigonga naye. Mungu wangu, kwa dakika kadhaa nikabaki nikiwa nimeduaa. Nikamtazama, alikuwa ni yule mwanaume aliyekuwa niliyekutana naye baa ile siku, mwanaume ambaye aliweza Kuugusa moyo wangu mara baada ya kumuona mwanaume aliyenikosesha usingizi na kunijaza mawazo kede kede usiku na mchana. Siku hiyo alikuwa amevaa suti ya bluu na alipendeza sana. Harufu ya manukato yake ilikuwa ile ile iliyoonekana ni mtu mwenye nafasi fulani pale kwenye ile ofisi. Wewe kumbe unafanya kazi hapa? Nikamuuliza, lakini hakunijibu. Akainama na kuanza kuniokotea zile karatasi na kisha akanikabidhi na faili zima. Uwe mwangalifu unapotembea, alisema. Yani hakuonekana kabisa kama ananifahamu, ilikuwa kama ndiyo kwanza ameniona. Nilihisi aibu, maana nilikuwa kama vile nimemshobokea. Samahani, nikamjibu, nikaona haya. Lakini hapo hapo kuna msichana mmoja alifika akiwa mwenye haraka, akasimama kwa heshima na kusema, saa, kikao kiko tayari. Nikakunja uso kidogo kwa mshangao. Saa, ina maana kumbe yule ni mkubwa wa pale ofisini. Nikamtazama tena yule mwanaume. Sawa, ndiyo nafika muda huu. Beti, mkaribishe mgeni, atakuwa chini yako huyo. Oh, asante bosi kwa hiyo nafasi. Okay, karibu ofisini kwetu binti mrembo, naitwa Beti. Mbona mambo kama yalikuwa yanakwenda kuwa magumu jamani, tunafahamishana basi. Naitwa Beti. Ndiyo, mimi Ariena. Karibu sana, karibu ofisini kwetu. Nikageuka na kutazama yule jamaa akiwa anaondoka, yani bado alibaki kwenye mshangao, eti yule mwanaume ni nani? Nikamuuliza Beti. Yeye ni CEO wa kampuni. Nini? Nilishangaa. Vipi, kwa nini mnafahamiana? Beti aliniuliza. Ndiyo, niliwahi kuonana naye mahali, lakini nina imani yeye hanikumbuki. Mimi nilifanyisha tu, lakini nilijua alikuwa ananikumbuka vizuri. Basi usijali, ukipata muda unaweza kuongea naye vizuri tu, wala hana shida. Bosi wetu ni mtu mzuri kabisa.